Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani wilaya ya Chemba, mrakibu msaidizi wa polisi ASP Swalehe Telaki amekutana na maafisa usafirishaji almaarufu kama bodaboda na kuwapa elimu ya umuhimu wa kupata mafunzo ya udereva na kuwa na leseni.
Ni kitu muhimu sana, unatakiwa uwe nacho leseni ya kuendeshea nini? Pikipiki. Unapokuwa una leseni, kila kitu chako kinakuwa kinini? Kizuri na inakuwa rahisi mambo yako. Na hii leseni unaipata baada ya kuhudhuria nini? Mafunzo. Na tumeanzisha mafunzo pale kile chuo cha VETA pale kinatoa mafunzo haya ya uendeshaji wa nini? Wa pikipiki. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe kujiandikisha pale uweze kupata yale mafunzo ya kuendeshea nini? Pikipiki. Na sio pikipiki tu, hata magari. Kwa haya madaraja madogo ya kuendeshea magari unapata nini? Leseni, lakini baada ya kuhudhuria mafunzo. Na utakapohudhuria mafunzo bado kuna mitihani ambayo tutakupa sisi polisi, sawa? Utatahiniwa kuona kwamba je, yale mafunzo uliofundishwa pale VETA umeyaelewa? Kwa hiyo tunakupa mtihani, sawa? Ukifaulu tunakupa nini? Leseni. Ukifeli tunafanya nini? Lakini unapofeli bado unaweza kurenew tena kusoma, unajiandikisha tena kwa ajili ya kupata hayo mafunzo ya kuendeshea nini? Vyombo vya moto. Na kuna faida kubwa sana ya kuwa na leseni. Unaweza ukazikosa haki zako kama unaendesha hiki chombo cha moto bila kuwa na nini? Na leseni. Kwa mfano unapopata ajali, sawa? Mtu amekugonga kabisa na yeye ndio mwenye kosa. Lakini kama una leseni, haki yako utaikosa. Sijui mnanielewa? Umeona umuhimu sasa wa kuwa na leseni. Lakini kama una leseni, umepata ajali, hayo mambo yako yatakwenda vizuri, sawa? Lakini kama una leseni utakosa haki yako ya msingi sana, ikiwa ni pamoja na kupata fidia. Kwa mfano bima, kama utakwenda kugongwa, umegongwa na mtu aliyekugonga labda ndio mwenye makosa, lakini kama wewe huna leseni, haki yako ya malipo unaotakiwa upatiwe kutoka bima utaifanya nini? Utaikosa.
Aidha, ametoa tahadhari kwa baadhi ya madereva kuacha kutumia taa zenye mwanga mkali ambazo zimekuwa kero na chanzo cha ajali za barabarani.
Kwenye operation kali sana ya kukamata yale mataa. Hili zoezi tunaendelea nalo. Yale mataa hayaruhusiwi. Huruhusiwi kuongeza kitu chochote kwenye gari tofauti na vile gari lilivyotengenezwa. Na hata kama unafanya marekebisho au kama unaongeza kitu hicho, lazima uwasiliane na mkaguzi wa magari kuona hicho kitu unachokiweka, je, ni sahihi? Kwa hiyo tuko kwenye operation kali sana ya kutoa yale mataa. Chombo chochote cha moto hakiruhusiwi kufunga zile taa. Kwa hiyo ni operation maalum ambayo inaendelea ili kuona hili tatizo linamalizwa kabisa. Kwa hiyo mtu yeyote atakayefunga hizo ni makosa. Ni makosa ya kiusalama barabarani kufunga yale mataa. Sawa. Kwa hiyo tunaendelea na operation kali sana, na nyinyi wenyewe kumwambiane kwamba haya mataa hayaruhusiwi kufungwa kwenye hizi pikipiki au hivi vyombo vya moto.